Hapana, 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 sio kweli, sio kweli, sio kweli, haiwezekani, sio kweli, hapana, hapana, haiwezekani, haiwezekani, hapana, hapana.
Kelele za nini hizi? Kuna nini? Binti yetu amekumbwa na nini? Hebu twende tukamwangalie. Twende. Vipi binti yangu? Kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto mbaya? Ndoto gani?
Nimeota jirani yetu Kiokote amefariki.
Ah. Hizo ni ndoto tu binti yangu. Nadhani ni kwa ajili ya joto. Na humu ndani si unajua hamna feni. Ndio maana unaota ndoto za ajabu. Pumzika binti yangu, sawa? Usijali. Ndoto za kawaida tu. Pumzika, sawa mama? Pumzika.
Nitakupeleka nyumbani kwa baba, wakuone, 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 wakujue, wewe ndio mchumba wangu, wakuone. Dala, dala, dala.
Faza Kiokote, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, naona unajiandaa kwenda kazini.
Kumekucha, tunaingia kwenye mapambano ya kutafuta tonge.
Ah, lakini nilikuwa nakuomba usiende leo kazini.
Nisiende kazini? Kivipi yani?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Ndio, nimeota umpata ajali, umegongwa na gari, umefariki.
Nimegongwa na gari?
Ndio.
Mbona kama sikuelewi? Unaniletea ndoto zako za alinacha mdogo wangu? Mimi yani umeota kabisa mimi nimegongwa na gari?
Ndio, nakuomba usiende kazini kakaangu.
Ah. Wewe mdogo wangu mbona sikuelewi? Yaani niache kwenda kazini kwenda kutafuta tonge, kutafuta hela, kutafuta mchonyo moliopolio, unaniambia mambo ya ndoto. Ndoto za alinacha unaletea mimi mdogo wangu? Hivi una akili kweli wewe? Ah. Hebu toka, tokea hapa. Mwangalie kwanza. Kidevu kako na godoro. Hebu. Yaani niache kwenda kazini kisa ndoto zako za ajabu ajabu. Wenzako wanaota ndoto wanaokota milioni za pesa, milioni, milioni eti milioni za pesa. Wenzako wanaota ndoto wanaokota hela, wewe unaniota mimi. Unanichulia.
Mume wangu, subiri kwanza.
Unatokaje hivyo jamani?
Nini tena?
Sasa mbona upendi kufunga vizuri?
Yaani mke wangu unavyonilemba na kunipamba.
Hebu subiri kwanza, midude yako nayo imezidi kama Marekani mweusi.
Yaani unavyonilemba na kunipamba. Yaani kama naenda kwenye ofisi kubwa yenye viti vinavyozunguka kule Mlimani City, mke wangu.
Hebu subiri kwanza.
Wakati mimi mwenyewe naenda kubeba zege tu huko mtaani, mke wangu.
Sasa mume wangu, hiyo kazi si ndio inatufanya sisi tunakula? Mimi na wewe tunakula, tunalipa kodi. Sasa kwa nini unaidharau?
Eti eh?
Sasa je?
Kweli mke wangu una akili, unanipenda na kunijali kiasi hicho. Halo, patamu hapo. Ni wanawake wachache sana.
Jamani. Ndio hivyo mume wangu.
Kweli nakwambia, mama yangu mzazi Elizabeth anakaa Uingereza. Ni wanawake wachache sana wanaomthamini mwanaume anayepiga zege na kuzibua choo. Wewe wa kwanza. Ndio maana mimi nakupenda hivyo kidogo nikuchumu. Bwana wewe unaogopa. Mchana kweupe bwana. Mchana kweupe.
Afu mume wangu wewe.
Ngoja niende.
So uko?
Ni huku. Tuingie ndani kidogo bwana.
Jamani, mume wangu nachelewa.
Bye.
Bye.
Mwah. Hiyo chukua tena.
Jamani.
Wewe mwanamke utaniua wewe. Unaona sasa? Utaniua. Kazini sijafika na pata pale.
Afu wewe.
Ah, binti yangu, hizi nywele zako jamani. Acha tu zinaumiza vidole kama nini, na nywele kama baba yako.
Wakati na nywele kama zako.
We, mimi sina nywele kama zako. Mimi nywele zangu ni ndefu lakini laini, zako wewe ni ngumu. Hizi nywele za baba yako kabisa. Japo ulikuwa mdogo. Hey, kila mtu alikuwa anazipenda hizi nywele. Na nilivyokuwa najua kukubana hiyo mitindo kila siku, staili mpya kila siku.
Nywele za baba yangu na kati laini.
Wewe ndo unazijua kuliko mimi hapa ambao nimeishi naye miaka zaidi ya 10 na.
Kwa nini kwangu tu?
Imekuwaje? Mume wako kafanya nini?
Amefariki.
Mume wako amefariki?
Nilimwambia kaka Kiokote asiende kazini. Nilimwambia lakini hakunielewa. Ona sasa kilichotokea.
Amepatwa na nini?
Wamesema sikaangukiwa na mashine ya zege.
Pole. We pole, we mwanamke, pole. Pole, vumilia, ndo ukubwa jamani.
Naishije mimi jamani? Naishije mimi mume wangu jamani?
Vipi, kuna nini? Mbona vilio?
Mume wangu Kiokote amefariki.
Amefariki?
Ndiyo, amefariki.
Hebu njoo, njoo mara moja. Hii inawezekana vipi? Mbona ni kama ndoto aliota binti yangu jana usiku.
Ni hata sielewi mume wangu.
Hebu twende, twende. Pole sana binti. Kazi ya Mola haina makosa, ni mipango ya Mungu. Mungu amepanga, Bwana ametua, Bwana ametoa. So, msichana mdogo unakwenda kuwa mjane dakika za jioni. Kiokote, kwa nini jamani umetuacha duniani? Pole sana binti, pole.
Jamani mwenzenu, yule baba mwenye nyumba ananivutia. Unajua ananivutia? Yaani kujichetua kwangu kote Kutingisha nywele kote, hizi nywele nilizisuka kwa ajili yake mpaka zinafumuka. Hani guni, hani koi.
Hey, udu wangu bado hujajua pa kumgusia swala.
Nimgusieje? Akija nakwambia yani mpaka namuogopa maana kila nikijichetua nakwambia, kila nikiweka makeke yangu manjoto yangu mnanijua. Lakini nimenoki. Yaani ile nyumba unajua kwanza naendana nayo. Ningekuwa mimi ndo mama mwenye nyumba wenu. Yaani mngeni kwa kwanza yule mzee Mwakatobe ndo ningemkomesha. Unajua ningemkomesha na anavyojishaua mara kuniimbia imbia majimbo mara sio nini.
Hiyo kubwa kuliko.
Kubwa kuliko kubwa kuliko. Labda udu wangu uonyeshe yale mashtiti vizuri.
Matashtiti gani? Nishamaliza matashtiti yote ya darasani na ya chuo.
Inabidi urudi kwa mwalimu wako ukamwambie.
Na ninavyokujua hapo kwa fundi, mtaa mzima wote wanakujua ndugu wangu. Ukiingia pale kati, ukaanza kujishebedua shebedua, vinakuwa vingi.
We vipi?
Nimeota ndoto mbaya sana. Tuondokeni hapa, sio sehemu salama. Tuondokeni.
We nenda.
Naombeni tuondoke.
Nenda tu njele pale nyeupe hii. Sio kusema uenei hapo unapita vizuri, si tuache tu. Kumbe tunakuosha kwenye
Wewe nenda. Hii mada kwanza ilikuwa hata haikuhusu hapa. Sisi kwanza hapa tumekushirikisha tu bure. Haya mambo hata hayakuhusu. Wewe mtoto mdogo, sio watu wazima.
Tuondokeni jamani.
Ai, dada mbishi.
Nenda. Unajua huyu yupo kama wazazi wake.
Kumbe ndio ilivyokuwa hivi.
We.
Kaka mama.
Ah, nzuri, karibu karibu bibi.
Asante. Lendo unauzaje?
Hilo nauza shilingi 700.
Kaka unauzaje?
Eh, 200. Karibu.
Asante.
Ah, karibu tena.
Asante.
Ah.
Musa mambo.
Poa vipi?
Safi, huku unaenda wapi?
Naelekea hospitali kwa mama yangu. Maana mama yangu alipatwa na presha ghafla na yupo hospitali inapata siku 3 sasa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri mama yangu. Na hichi chakula nampelekea yeye.
Pole sana, na ukifika mwambie mimi nampa pole.
Asante sana.
Haya, ngoja mimi niende nyumbani.
Haina shida, unaweza kwenda.
Haya. Mama, nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena?
Nimeota mamake Musa amepoteza maisha.
We mtoto, tena koma huo mdomo wako, koma. Yaani nakwambia mama watu anaumwa, tena hoi hoi yuko taabani hospitali. Tena unaanza na ndoto zako za ajabu ajabu tena muda huu. Wewe tena ole wako uthubutu kumwambia mtu yoyote hichi kitu. Kaa kimya. Umenielewa? Umenielewa mtoto? Hey.
Alia nini? Kuna shida gani nini?
Nilikuwa nampelekea chakula mama yangu, nimekuta amefariki. Mama yangu ameniacha peke yangu.
Pole basi, nyamaza.
Mama.
Pole.
Mama. Mama yangu amekufa jamani, mama yangu. Jamani, mama yangu, jamani.
Basi basi basi. Tumkalishe chini. Nyamaza basi, pole, nyamaza.
Jamani, mimi naaga dunia mimi.
Basi nyamaza.
Mama yangu kanilea kwa uchungu.
Basi
Kanilea bila baba, kanilea.
Matukio.
Pole, nyamaza.
We mtoto, hii mbona kama ndoto uliyoota? Mbona haya ni maajabu? Kwa ina maana wewe kila ndoto utakayoota lazima itokee. I see.
Jamani baba! Jamani baba! Mama yangu mimi amekufa baba.
Ana nguvu.
Alinilea kwa shida.
Musa nyamaza.
Alinilea bila baba.
Sawa, wanaume hawalii hivyo, sio vizuri. Wanaume hawalii hivyo.
Ni kweli ila inaniuma mimi. Kumkosa mama yangu ni alina mimi ni yake dunia.
Kumbe nguvu unazo.
Musa usiseme hivyo vibaya.
Basi pole.
Mama!
Musa nyamaza.
Jamani, mama yangu tu nimeambiwa nikuletee chakula.
Hivi Daegi, samahani naomba nikuulize. Hivi kwa nini nikikuta wasichana wenzangu wamekaa, nikiwafuata wananikimbia?
Kwani hujui kwa nini wasichana wenzio wanakukimbia?
Hapana, sijui.
Ngoja tu nikwambie mdogo wangu. Wasichana wenzio wote wanakukimbia kwa sababu kila unachokiongea kinatokea kweli. Ndio maana kila unapopita kwenye kikundi cha wasichana wamekaa, ukitokea tu wanakukimbia. Na usinione mimi nimekaa hapo ukadhani sikuogopi. Mimi nakuogopa vibaya mno. Lile tukio la juzi limenisisimua vibaya mno. Yaani nimekaa tu ndio hivyo, mtu mzima nishaona mengi, lakini naogopa vibaya mno, najikaza tu hapa.
Huu ni upumbavu. Si unanielewa? Yaani leo nilichokuja hapa kuchukua ni kodi yangu. Sitaki maelezo mengine kabisa. Kama unashindwa kutoa kodi hiyo, utoe vitu vyako huko ndani.
Baba, tuvumilie, tutakukopea pesa yako, tutakupa.
Sikiliza nikwambie. Unajua nyinyi hapa nimeshasikia mnajiongelesha sasa. Haijalishi ni nyumba ya ulisi au nini. Hii ni mali yangu tayari. Kwa hiyo hapa nachotaka mimi ni kodi yangu, mnipe niondoke. Kama mwezi mtoe vitu vyenu, kuna watu wengi wanatafuta nyumba bana. Eh?
Mwenye nyumba, samahani, naomba uniwie radhi. Najua nimekucheleweshea kodi yako, ni mambo tu yamekuwa magumu kipindi hichi, sijapata kabisa pesa, ila sijawahi kukucheleweshea kiasi hichi. Nivumilie ndugu yangu.
Yaani pesa imekuwa ngumu. Wengine kwa nini wanalipa kodi? Wewe ni nani? Ugumu wa pesa umekuwa kwako tu. Au mambo mimi ndio siyataki, usiniambie mambo ya ugumu wa pesa hapa. Unaelewa? Ili sio jengo la kulelea yatima hili. Hii ni nyumba hii, unataka ulipe kodi.
Baba, tumekuelewa, tuvumilie babangu.
Mambo ya kuelewa ya nini hayo? Wewe nimekwambia nyamaza, nazungumza na huyu hapa. Shikamoo ya nini? Toka hapa bana. Wewe, mimi nataka kodi yangu unajua.
Naomba univumilie, nitakulipa pesa yako hivi punde.
Sasa sikiliza, naondoka hapa. Nikirudi hii sura yangu unaiona hii itakuwa nyingine kabisa. Si tunaelewana? Yaani hapa mimi nikifika kama una kodi utoe vitu vyako. Si unanielewa? Yaani ukisikia tu sauti yangu iko hapa, hapa. Uanze kutoa mwenyewe vitu vyako kama una kodi. Sawa?
Sawa.
Kwani vipi baba?
Usijali mwanangu, ananidai kodi yake, na sasa hivi mambo yamekuwa magumu sana, sijapata pesa kabisa, ila mi huwaga namlipa vizuri tu.
Mume wangu, tukakope vikoba tumpe pesa yake, tunadhalilika jamani.
Usijali mke wangu, nyinyi ni familia yangu, haupasi kulipa wewe mke wangu, mimi nitalipa. Unajua hawa vijana hawajui nini maana ya maisha. Angekuwepo marehemu baba yake au mama yake wangenielewa. Si unajua wameachiwa nyumba za ulisi.
Tutamlipa lini mpaka anakuja kutudhalilisha hapa jamani mume wangu?
Nitalikamilisha hilo. Kuna mchongo tunausikilizia. Ukikaa sawa, mbona inaisha. Yaani hata haya maji sina mnayo tena. Shika.
Huyu si baba mwenye nyumba? Tawezaje kwenda kumwambia? Wacha nijivishe roho ya ujasiri nikamwambie. Baba mwenye nyumba, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Hapana, sio kwema.
Kwa nini sio kwema?
Nilikuwa naomba siku ya leo usiende kazini.
We mtoto, yaani mimi nisiende kazini wakati kazi ndio inanipa kula mimi, unajua. Alafu pia kuna mzigo nilikuwa nataka niwapelekee wafanyakazi wangu kule. Alafu nashangaa sasa unasema nisiende kazini, kwa nini?
Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota umevamiwa na majambazi wamekupiga risasi katika eneo lako la kazi.
Yaani mimi nimevamiwa na majambazi, nimepigwa risasi, nimekufa.
Ndio. Nakuomba baba mwenye nyumba, samahani, naomba usiende kazini.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Yes, hello.
Bosi, tumevamiwa na watu wasiojulikana. Na hivi ninavyokuambia, watu wengi sana wamejeruhiwa na wengine wamekufa. Walikuwa wakizitaka pesa ambazo ulizokuwa unatuletea leo. Afadhali bosi ungewahi kufika. Na kama ungefika bosi, wangechukua pesa zote kisha na wewe ungekuua. Na mimi hivi ninavyokuambia, nipo hospitali bosi. Na hali mbaya bosi.
Relax kwanza. Naomba utulie. Hebu nielekeze vizuri ilivyokuwa.
Nimekwambia majambazi wametuvamia. Wameua watu, wengine wamewajeruhi.
Sasa naomba uendelee kupatiwa huduma kwanza, alafu tutazungumza vizuri ukiwa sawa. Nadhani utakuwa umenielewa eh?
Sawa.
Shughuli kila siku mimi nikufanyia wewe usafi zamu yako kweli?
Kwa hiyo nataka nikulipe au?
Sio kunilipa mwanamke usafi, sio usafi wa ndani tu, hata nje.
Mimi mwenzangu nikifanya usafi, kwanza ile fagio nikilishika mwenzangu linaniumiza kwenye mikono yangu.
Sasa wewe unajifanyaje usafi katika mwili wako kama ni hivyo kufanya usafi chooni unaona tabu?
Fagio linaniumiza, nishasema. Fagio linaniumiza au tupangeni zamu upya.
Kazi ipo. Itabidi muite baba mwenye nyumba anakuja kukufanyia usafi mwenzetu.
Habari zenu?
Salama, karibu baba.
Karibu baba mwenye nyumba.
Salama kwema, marhaba. Wewe babako yupo?
Yupo. Yupo ndani.
Okay. Sawa. Mzee Mwakatobe? Mwakatobe?
Hey.
Vipi?
Ah, baba mwenye nyumba.
Hey, mambo vipi bana?
Salama salama. Wema.
Kwema kabisa bana.
Usalama upo?
Upo usalama leo.
Ah.
Nilikuwa na kuomba mara moja na kikao na wewe.
Mimi? Kwema lakini?
Kwema kabisa.
Haina shida. Kwema baba mwenye nyumba?
Kwema, usijali bana. Leo ni amani tupo hapa.
Haina shida.
Haya sawa, hamna shida. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wangu, lakini pia nimekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru binti yenu kwa kitendo alichoweza kunifanyia, kwa sababu ni kikubwa sana, kaokoa maisha yangu. Alikuja pale nyumbani na kuniambia kuwa ameoteshwa ndoto ambayo mimi nimevamiwa na majambazi, nimekabwa, nimeuliwa, pesa zangu zimechukuliwa. Na ni kweli hicho kitu kilitokea pale ofisini kwangu, japo kiliwakuta wafanyakazi wangu na mimi sikuwepo. Nilisikiliza kila ambacho aliniambia. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuwashukuru sana nyinyi wazazi wake na huyu binti pamoja na yeye. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho nimekuja kuambia, kuanzia sasa nitawapa ofa ya kukaa hapa nyumbani kwa muda wa mwaka mzima bure kabisa.
We baba we, Mungu akubariki. Asante.
Sawa
Ubarikiwe na kizazi chako chote.
sawa sawa
Tumefurahi mimi na mume wangu jamani.
sawa
Mungu akubariki sana baba. Endelea na huo moyo huo huo uliokuwa nao jamani.
sawa, msijali. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho naweza nikakizungumza kuhusiana na huyu binti, nasikia kuna marafiki zake, watu wa karibu wanamtenga kwa sababu ya kitu ambacho yeye yuko nacho. Hiki alichonacho ni watu wachache sana ambacho huwa wanacho. Haya alionayo ni maono. Yaani huyu anaweza kuona kesho yako kuwa itakuwaje. Kwa hiyo hii ni baraka ambayo amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkifatisha au mkaenda kwenye chimbuko lenu, wewe baba au mama, mkafuatilia vizuri, mtaelewa hiki kitu ambacho anakifanya kiko sahihi na wala sio kibaya, japo watu wengine wanakitafsiri kwa utofauti zaidi. Lakini hiki kitu alichonacho kitasaidia watu wengi sana endapo mtakifuatilia na mtaweka mipango mikakati mizuri juu yake. Umeona? Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho naweza nikawashauri, mnatakiwa mfuatilie kila ambacho alichonacho huyu, kwa sababu hii ni zawadi. Umenielewa? Sawa sawa. Basi mimi naomba niwaache pumzike.
Sasa kwa hiyo baba mwenye nyumba na sisi wapangaji wengine nakuwaje?
Nadhani kuhusu nyinyi wapangaji wengine mtaendelea kulipa kama kawaida. Ofa ilikuwa ni kwa hii familia tu.
Haya.
Haya sawa.
Asante baba.
Haya sawa, shukrani.
Haya.
Ni watu wachache sana
I see. Nimefurahi.
wenye huruma kama hiyo. Kutupa ofa mwaka mzima ni jambo la kushangaza.
Mungu ambariki sana yani. Nimefurahi mume wangu.
Huyu naye vipi?
Wivu baba.
Mbona amenuna amefula? Wivu. Mama wivu, wivu. Anaona wivu.
Kabisa.
Riziki ya mwenzio usilalie mlango wazi. Na maskini akipata matako ulia mbwata.
Na yake ashalia.
Wenzio sisi maskini sasa hivi yanalia tu mbwata. Mbwata. Tumepewa ofa.